Fuata nikupeleke kuzimu, na tunaenda tu kama kumbe kumbe kwa shimo.
Ndio. Yes.
Sasa jiite ka mkutano, jiulize ni Baba wa mbinguni mgani ambayo unamtafuta. Wengi tulienda makanisani, tunapotoka kanisani ndoa zinaharibika, tunapotoka makanisani ndio tunagonjeka, tunapotoka makanisani mambo yanaenda jinsi ambavyo hatukuwa tunatarajia.
Yes. Amen. Ndio. Exactly.
Bwana sifiwe.
Amen.
Sasa hizi enzi sio zile za kitambo jameni.
Yes.
Wengi wanataka kuona ukihangaika, wanataka kuona ukianguka, wanataka kuona kama umerarukiwa.
Yes. Ndio.
Sasa lazima maandiko inasema hakuna yule ambaye ataacha injili jameni, na anifuate na akose kupata kitu kwangu.
Yes. Ndio. Amen.
Hawezi ukamfuata Yesu na urudi ukateseke.
Yes. Ah.
Hawezi ukamfuata Yesu na urudi ukuwe maskini.
Yes. Ndio.
Sasa we lazima uchunguze ni Yesu mgani huyo unatafuta.
Yes. Ndio hiyo.
Bwana sifiwe.
Amen.
Ati nikitajirika mimi ni Mkristo, hiyo ni mbaya. Nimeenda kwa devil worshiper.
Yes.
Wachana niende kwa devil worshiper jameni.
Yeah.
Bwana sifiwe.
Amen.
Leo ukiinuliwa kidogo, anza mchunguze vizuri huyo, sasa kuna mahali anaenda.
Yes. Ndio hiyo.
Bwana sifiwe. Na hata wewe uende huko upewe, ukuwe kama mimi.
Amen. Amen. Ndio hiyo.
Bwana sifiwe.
Amen.
Utahangaika mpaka lini? Utateseka mpaka lini? Sisi wachungaji, sisi ni chombo tu.
Yes.
Sisi ni chombo, hatupeleki mtu mbinguni jameni.
Ah.
Sisi tunatumika kama chombo.
Ndio hiyo.
Kuna masaa itafika na nitaondoka.
Yes.
Sijui ni akina nani watakuja, lakini season yangu ikiisha nitaondoka.
Ndio. Ndio.
Bwana sifiwe.
Amen.
Lakini ndani ya moyo wa mtu, kabla niondoke, nataka niache kama kuna mtu ambaye maisha itabadilika, atamjua Baba wa mbinguni ambaye hubadilisha njia.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Amesema ukiacha wazazi, ukiacha nyumba yako, ukiacha kondoo zako na ukanifuata mimi, lazima kuna kitu utapata.
Yes. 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 Amen.
Kuna kitu utapata.
Ipo.
Kuna kitu utapata.
Utapata.
Kuna kitu utapata.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Sasa kama upati kitu, anza kuchunguza hiyo maombi.
Ukweli.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kama upati kitu, sasa jite ka mkutano.
Yeah. Jite.
Hii kitu ambayo nimeahidiwa mara 100 itapatikanaje?
Ah. Yes. Aje.
Nimejitolea masaa yangu Baba, nimekufuata.
Ndio. Yes.
Nimejitolea kwa maombi, nimeingia.
Ndio.
Unaweza ukaenda mikesha yote, hata watumishi wakubwa waliojanga kubwa, na maisha ikose kubadilika.
Yes. Yes. Ndio.
Lazima kubadilika kuanze ndani ya moyo wa mtu, ndani ya moyo wa mtu, ndani ya moyo wa mtu.
Yes. Yes. Ndani.
Bwana sifiwe.
Amen.
Moyo wako usipobadilika, kumwona Mungu ni ngumu.
Yes. Sana.
Utaishi kutukana wachungaji,
Yes.
utaishi kuona kana kwamba hakuna Mungu,
Ndio hiyo.
utaishi kuona kana kwamba tunaabudu sanamu. Moyo wako ukitakazika, moyo wako ukimkubali Mungu, sasa lazima ubadilishe mawazo na fikra zako.
Yes. Yes. Yes.
Bwana sifiwe.
Amen.
Madhabahu ambayo hauheshimu haiwezi ikakubariki jameni, haiwezi ikakubariki.
Yes. Haiwezi. Haiwezi.
Usipoheshimu hii madhabahu, hata tunene miujiza ya kiwango gani, hauwezi ukafanikiwa.
Yes. Yes. Haiwezi.
Wengi watakuja watapona, wengi watakuja wataenda, wengi watakuja watainuliwa, lakini wewe utabaki kwa hiyo nafasi, kwa sababu anga hiyo madhabahu bado haujaheshimu.
Yes. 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 Hapo. Yes. Amen.
Bwana sifiwe.
Yes.
Suheshimu wako kama madhabahu, hata kama ni kanakaa hivyo kadogo tu, lakini hapa tumeweka anga ya Mungu.
Yes. Yeah. Yes.
Heshimu tu.
Heshimu.
Bwana sifiwe.
Amen.
Madhabahu usiyoheshimu haiwezi kakuhudumia.
Yes. Haiwezi.
Madhabahu ambao unapiga vita inakuanga ni visirani kwa nyumba yako.
Yes. Yes. Amen.
Kuna wengi tulienda makanisani tukiwa wazima, lakini tunaporudi kwa manyumba zetu visirani inajaa.
Yes. Yes. Yes.
Kumbe tulikataa ile madhabahu, tulikataa ile madhabahu, tulianza kuinyoshia mgongo.
Yes. Yes. Yes.
Jamani, kuanzia leo tuanze kuheshimu hiyo madhabahu, hata kama ni kidogo namna gani, hata kama miaka yangu bado ni changa, lakini heshimu tu.
Yes. Heshimu. Yes.
Hao ndio wameitwa kwa hiyo
Heshimu.
Asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo umri nimemuona Mungu.
Amen.
Nimeona Baba wa mbinguni.
Yes.
Na najua nitazidi kumuona. Biblia inasema wengine wakaenda wakamuuliza kina Petero na Paulo, hii neema jameni, tunataka na sisi.
Yes. Yes.
Hatuna ikibali.
Yes.
Sisi tuko tuna utajiri ya ulimwengu.
Yes.
Tunaweza tukawapatia pesa na mtupee kibali, ili tunapoambia watu wakapokea hiyo roho.
Ndio. Yes.
Woi, hii neema inunuliwi na pesa. Hata kama uko na manyumba ya ghorofa, hii neema inunuliwi na pesa jameni.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
So dai hiyo kitu kwa Mungu, dai hiyo roho kwa Mungu, waambie Baba wa mbinguni, na mimi usiniache bure. Hakikisha uko na katone, katone tu, katone.
Amina.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, namalizia. Ambia mtu pastor, namalizia injili.
Pastor.